Kiongozi wa mrengo wa upinzani CORD Raila Odinga alikuwa katika uwanja wa Kolalo mjini Ugunja. Na ni hapo ndipo alikashifu kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kwa kuficha wahalifu katika kashfa ya pesa ya Eurobond.
Yule bwana Tobiko anataka kucheza na akili ya Wakenya. Mimi naambia bwana Tobiko, sisi hatutaki hiyo mchezo wako. Tuambie sisi kama pesa ilipotea haikupotea. Usipofanya mimi nitakuonyesha. Nataka bwana Tobiko ambie Wakenya kama pesa ilikuja, iliingia kwa wapi, iliingia kwa benki gani, kwa Central Bank gani, siku gani, tuonyeshe sisi ile cheti ambayo pesa iliingia nayo huko. Maana yeye anajua kwamba hakuna.
Kulingana na mrengo wa upinzani, Wizara ya Fedha imeshindwa kuelezea jinsi pesa hizo zilitumika, haswa shilingi bilioni 140.
Mimi najua hata gavana wa Central Bank ambaye ni Mkristo, mtu wa Opus Dei, najua hawezi kubeba Biblia na kuapa ya kwamba pesa iliingia. Manake hiyo pesa nimesema haikuingia. Bwana Tobiko, kama pesa iliingia, tuonyeshe sisi iliingia tarehe ngapi, iliingia wapi, ilikuwa pesa ngapi? Hakuna. Nimekupatia wewe siku chache, usiposema mimi nitasema.
Madai ya kubadhiriwa kwa pesa za Eurobond yanasemekana kuwa chanzo kuu kwa kudorora kwa uchumi wa Kenya, mbali na ongezeko la mfumuko wa bei.
Kama hiyo dola ingeingia, thamani ya dola ingeshuka, haingepanda. Hata mambo ya interest rate haingepanda, inflation haingepanda. Tena jamaa hawangerudi tena kwa soko mwezi wa Novemba kwenda kukopesha pesa tena. Hata wakati hii mimi naongea na nyinyi, wako tayari wanataka kwenda tena kukopesha pesa.
Hayo yamewadia baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kutoa taarifa kuwa uchunguzi wa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC umethibitisha kuwa hakuna pesa za Eurobond zilizopotea au kubadhiriwa. Vincent Oduor, QTV.
Youth ma Ugunja ni.